Karibu Tuzo Online.
Wote, kamati ya Bunge, wananchi, viongozi wa wizara, Baraza la Michezo la Taifa wanaendelea kushuhudia utiaji saini wa jambo hili kubwa kabisa. Ni siku ambayo miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo hili kubwa la kihistoria linatokea.
Hapa hatuweki mkalimani. Mnaelewa mtasikia, amuelewi mtasikia. Kiswahili oye! Cha muhimu ni kusaini. Mkisaini hapo mtajua kilichotokea. Lakini sisi tunapiga Kiswahili, ndio lugha yetu ya taifa. Kwa sababu tukienda China nyinyi mtaongea Kichina. Tukienda Uarabuni mtaongea Kiarabu. Sasa mmekuja Tanzania tunaongea Kiswahili. Na kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya kipekee. Siku ya kipekee kwa Watanzania. Uwanja ule wa Arusha ambao tutasaini leo, na sisi kama wizara, na tunaomba kamati tuunge mkono, tumetoa mapendekezo uitwe Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, uwanja wa mama utakuwa unachukua watazamaji 30,000 na utagharimu shilingi bilioni 286 kabla ya kodi. Utakuwa ni uwanja wa mambo mengi, sio soka peke yake. Matukio mengi ya kimichezo yatafanyika pale. Na kwa Arusha kipaumbele namba moja ni sehemu za kukimbilia riadha. Utakuwa na vyumba vya watu mashuhuri katika pande zote mbili. Hapa Benjamin Mkapa hakuna vyumba vile vya watu mashuhuri, sio sehemu ya kukaa, vyumba kabisa. Unakaa kwenye chumba kama hiki alafu unaangalia mpira wa hapo. Sasa kule vitakuwa pande zote mbili za uwanja. Upande mmoja utakuwa ni kwa ajili ya serikali na itifaki nyingine, upande wa pili kwa wafanyabiashara na makampuni. Utakuwa na ofisi kwa nje, kumbi, sehemu ya makumbusho na huduma zingine ambazo zitafanya uwanja ule utumike kila siku, sio siku za mechi tu. Uwanja ule utakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON yatakayofanyika 2027. Utakuwa ndio uwanja mzuri kuliko wowote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na umekaa katika mji wa Arusha ili kuchagiza na kuchochea maendeleo ya utalii. Lakini kama alivyosema katibu mkuu, safari ile imekuwa ndefu sana. Imeanza siku nyingi, ilibidi shughuli hii tungeisaini mwezi Disemba. Lakini kwa sababu ya mchakato wa manunuzi na kutaka kufuata taratibu zote, tumejikuta tumechelewa kidogo. Lakini kuchelewa huku kumetufanya tusaini katika siku nzuri na muhimu zaidi, tarehe 19 mwezi wa 3, wakati mama anatimiza miaka 3 madarakani. Katika safari ile niwakumbushe tu, wakati tumesema kwamba tutajenga Arusha, katika kata ya Mirongo Ine tayari lile eneo likavamiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikwenda pale na kamati ya ulinzi na usalama, katimua wale wavamizi wote. Ndipo commitment ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mimi nilikwenda kukabidhiwa hati, tukakubaliana nitakabidhiwa hati site. Nimefika site na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anauliza, jamani, hati iko wapi tumkabidhi Mheshimiwa waziri? Wale maafisa wanasema, unajua mheshimiwa, itakuwa tumeacha kule ofisini, unajua tulikwenda. Tukio Ni kukabidhiana hati. Tunafika site, hati haipo. Yaani sawasawa leo tukio ni kusaini mkataba, alafu tunafika hapa mkataba haupo. Huu unaitwa uhuni. Na wahuni bado wapo. Mimi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukakubaliana, tukawaambia wale wahuni, hatutoki hapa mpaka hati ije. Ikabidi atolewe mtu na pikipiki aende ofisini akachukue hati alikoificha ailete. Imefika pale hati yenyewe hawajakamilisha kusaini na kupiga mihuri, basi walipigia mihuri pale pale site.